Na mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview, na hii ni exclusive maalum kabisa kwa sababu ambaye nafanya naye exclusive leo ni mheshimiwa. Of course nipo na Baraka Magufuli, amekuja Global TV leo na exclusive, na mimi naitwa Snash. Baraka, mambo vipi?
Salama kabisa, niko safi.
Uko poa? Au nimekosea kuita Baraka mheshimiwa? Heshima yako.
Asante sana.
Mambo yanaenda vipi Iringa?
Yanaenda vizuri, Huko wako salama tu, mvua zinanyesha.
Okay. Hivi ulianza kufanya hii baada ya mheshimiwa kuwa yupo madarakani ama ulikuwa na practice hata kipindi kile ni waziri?
Nilianza kwanza kumfuatilia tangu akiwa waziri, japokuwa nilikuwa napenda sana kuongea kama yeye jinsi anavyoongea, lakini sikufikiria kwamba siku atakuja kuwa rais.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa rais hivyo hivyo na mimi nikaendelea, watu wakawa wananikubali na mimi nikawa mwigizaji kama rais.
Okay. Na ulianza ni kipindi gani? Ulikuwa uko shule, ilikuwa tu upo nyumbani ama wakati unaanza ulikuwa unafanya nini?
Wakati akiwa waziri nilianza kumfuatilia kipindi hicho nilikuwa shuleni.
Okay.
Lakini mpaka anapokuja kuwa rais, kwa sababu ile sauti yake ilishanikaa tayari kichwani namna anavyoongea. Kwa hiyo mwaka 2016 mpaka kuanzia mwaka 2015, mwaka 2016 tayari nikawa napenda anavyoongea hata kwenye kampeni.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa naendelea kumfuatilia, baadaye ndo na mimi nikaamua sasa nianze kumuigiza rasmi.
Okay.
Ndio.
Haikuwa inakuogopesha kuitoa kwa watu kwamba namwiga rais, unajua, yani kwenda kwa watu kwamba kufanya mbele ya watu, haukuwa unaogopa kwa mara ya kwanza?
Hapana, kwa sababu nimebatizwa, yani nimebatizwa ile kwamba wewe unaigiza kama Magufuli.
Okay.
Kwa hata nikisimama pale mbele watu wanasema Magufuli, sauti ya Magufuli, kama Magufuli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimepita nayo kiivo.
Okay.
Ndio, kwa hiyo ilikuwa hainipi wasiwasi wowote.
Okay.
Ndio.
Tuachie na Magufuli. Hebu niambie kidogo kwa ufupi, niambie Baraka ni nani?
Ya Baraka ni mtu ambaye anaitwa Baraka Mwakipesile na ni Mtanzania ambaye ametoka kwenye familia maskini.
Okay.
Nimetoka Ibwanzi, ipo Mufindi, mkoa wa Iringa.
Okay.
Ndio.
Kwa mara yako ya kwanza kufanya show ukimwigiza Mheshimiwa Rais ilikuwa ni wapi kama unakumbuka, ila ilikuwaje mpaka ukapata hiyo nafasi ukaenda ukafanya?
Mara yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 2016, ilikuwa ni Mdabulo, chuo fulani kinaitwa RDO, kwa kirefu lugha za wenzetu hizi wanaita Rural Development Organization, shirika la kuleta maendeleo vijijini. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni sikukuu ya wanawake duniani.
Okay.
Alikuwa amekuja pale mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa, kipindi hicho alikuwa ni Amina Masenza.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa kama taarifa ya habari, ikatokea sehemu kuna gepo ambapo mtu inabidi sasa ile taarifa ya habari tunavyoiripoti awe kama Magufuli. Kwa hiyo mimi nikasema hebu kwanza nitajaribu hiyo kupita nayo. Kwa hiyo nilipopita nayo ile voice, watu wakawa wameikubali. Wakasema sasa wewe upo vizuri, endelea hivyo hivyo, unaiweza. Kwa hiyo nikajaribu tena siku nyingine, kulikuwa kuna harusi ilifanyika kule kule Mdabulo, watu wakaikubali.
Hiyo clip ya harusi nadhani ndio clip ambayo ilisambaa sana, sio?
Yeah.
Umevaa kofia ya kijani kama sikosei. Yeah.
Ilikuwa ni ilikuwa ni ya njano.
Ya njano, njano kijani. Ya njano ya ambayo ni ya CCM.
Ndio.
Yeah. Na nyuma kulikuwa kuna mtu amesimama kama bodyguard. Ni comment yako, comment ya kwanza ipi ambayo uliipata kubwa ukasema da, kumbe hichi kitu ni kitu kikubwa sana?
Nilikuwa sina simu kubwa kwa maana kwamba ya smartphone. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaipush ile video walikuwa ni kile watu hao wenye simu za smart. Kwa hiyo kila mtu anavyoirusha rusha mitandaoni, wengi wanarushiana. Kwa hiyo ikawa inaenda, mimi naambiwa tu kwamba bwana wewe nasikia ndio uliigiza hivi, upo vizuri, upo vizuri, lakini ikawa imepita hivyo.
Okay. Na elimu yako ni mpaka?
Elimu yangu mimi nimeishia darasa la tatu.
La tatu.
Ndio.
Na ilikuwaje, kwa nini ukuendelea?
Nilivyokuwa nasoma shule ya msingi Ibwanzi, nilipofika darasa la tatu nilipenda nihamie Mafinga kwenda kusoma shule fulani inaitwa Wambi.
Iko pale Mafinga. Sasa wakati naenda kupanda hiyo gari, nimeshachukua vyeti vyangu vipo kwenye bahasha. Gari ilikuwa haifiki hapo kijijini ambapo nilikuwa nikiishi. Kwa hiyo inabidi utoke pale kwa mguu uende ukapande gari ambako linaishia kulingana na miundombinu ya barabara.
Barabara, okay.
Sasa wakati tunaenda huo usiku na nilikuwa bado mdogo, ile bahasha nikawa nimeigeuza namna ya ushikaji. Kwa hiyo kile cheti original kikadondoka, zikabaki zile fomu tu za uhamisho. Nilipofika Mafinga, kaenda kwa mwalimu mkuu wa hiyo shule ya Wambi, wakaniambia mbona cheti original humu hakimo, hizi ni fomu tu, naenda ukachukue cheti kamili. Lakini sikusema kwamba cheti kile nimekiangusha. Nikamwambia mimi nimepewa hizi hizi, huku nikihofia kwamba nikirudi kule kijijini mwalimu mkuu ataenda kunipiga kwa nini nimekipoteza. Kwa hiyo nikabaki pale Mafinga kwa bibi, nikakaa miaka kama miwili, nikakutana na mwalimu mkuu wa kule nilikokuwa nasoma, akasema unasoma wapi? Nikamwambia niko hapa Wambi. Upo la ngapi? Nikamwambia la tano. Kumbe ninadanganya. Kwa hiyo walimu wa kule walitegemea kwamba nasoma Mafinga. Kwa hiyo ikawa kielimu nimepotelea hiyo.
Ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka?
Ilikuwa mwaka 2011.
Na kipindi hicho tayari ulikuwa umeshaanza kumuigiza rais?
Hapana.
Bado. Ulianza rasmi kumuigiza mwaka gani?
Mwaka 2016.
2016. 2016 ndio ulianza kumuigiza. Niambie kwenye uigizaji wako sauti, sawa? Mbali na Mheshimiwa Magufuli, kuna sauti gani nyingine ambazo wewe ulishawahi kupractice?
Ipo ya Samia, Lowassa na waziri wa nishati. Lakini bado sijazifanyia mazoezi, lakini nafikiri sio muda mrefu nazo wataanza kuziona nikizitumia.
Okay. Imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Bado haijafikia malengo ambayo natarajia. Lakini kwa sasa hivi ndani ya hizi wiki mbili, au niseme ndani ya huu mwezi, kwa sababu moja kati ya video ambazo zimefanya vizuri ni ile ya kwenye mahafali ya form 6 ambayo imefanyika Mdabulo, ndio iliyonisogeza mpaka na hii niliyokutana live na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo imenipa heshima. Watu wananifahamu kama Baraka Magufuli hususan Tanzania nzima na maeneo mengine. Sababu miaka hii ya nyuma walikuwa wananifahamu asilimia kubwa ni kama Mufindi tu. Kwamba huyu Magufuli Magufuli hivyo.
Ulionekana uko mbele kabisa. Ulijua atakuita ama ulikuwa umepanga kwamba leo ni leo, vyovyote itakavyokuwa lazima nipite?
Kwanza nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi.
Okay. Anaitwa?
Anaitwa ndugu Neto Ndilito.
Okay.
Sababu yule siku hiyo nilipokuwa kwenye mahafali ya kidato cha sita pale Mdabulo, walikuwa na headmaster wa pale anaitwa ndugu Mgomba. Wakaniambia wewe unaweza kuigiza. Kwa hiyo tutakusaidia. Nikamwambia sawa. Ikatokea ndani ya wiki hilo hilo mbele yake kwamba rais atapita Mafinga. Kwa hiyo wakanitumia nauli, headmaster huyo wa Mdabulo akaninunulia hii kitu hii. Kwamba bwana, tumekutafutia nafasi. Utaenda kuigiza mbele ya rais Mafinga, atasimama. Nikawaambia sawa. Na tukutarajia kwamba atasimama vile pale barabarani kwenye gari. Wao walisema kwamba atapanda kwenye jukwaa. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa kwamba nitaenda kuperform Jukwani.
jukwani.
Ilipofika mida ya saa 4 asubuhi wakaniambia bwana, ratiba ya rais imebadilika, hatasimama kwenye jukwaa. Kwa maana hiyo sasa nikaanza kuwaza kwamba nilitaka nioneshe uwezo wangu mbele ya rais, lakini imeshindikana. Kwa sababu hatasimama jukwani. Lakini nikaungana na Watanzania wenzangu tukaendelea kuimba imba nyimbo pale wakati tukisubiria gari zake pale zipite, asimame asalimie, aendelee na ziara zake. Bahati nzuri nilikuwa nimesimama hivi mbele mbele hapa. Kwa hiyo alivyoniona ndio kama vile akaniita, akanipa nafasi ile ya kuzungumza. Kwa kweli nilifurahi sana. Ndio.
Hebu niambie ilikuwaje wakati ndio umeitwa pale? Haukuwa na hofu hivi kuna da kapanda kwa mheshimiwa lakini naenda kuongea mbele ya mheshimiwa?
Hapana.
Kwa sababu siku ambayo nilikuwa nikitamani kwamba niigize mbele yake, na nilikuwa sifahamu kwamba huwa ananifuatilia. Huwa ameziona video, nilikuwa hilo mimi sijui. Kwa hiyo siku ile ilikuwa ni kama surprise ambayo ni kubwa kweli.
Okay.
Na nilivyokuwa nikienda pale, kwanza nilivyoonana naye tu hivi aligeuka kwanza.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.